Golani, kata ya Kimbiji.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimejinasibu kwenye jamii yangu kusimamia ukweli na uwazi. Wakati nakuja huku nilimuuliza DalaliMwanamke, serikali inahusika katika uuzaji wako wa viwanja na inafahamu taratibu nzima, ili nisije kuwa shahidi wa dhambi. Huyu hapa mtendaji wa Golani kata Kimbiji hapa, kama nitakuwa nimepatia hata nirekebisha sawa sana. Nataka nifahamu mambo mengi sana, nini ambacho anakifahamu kwenye mradi huu hapa wa DalaliMwanamke. Mtendaji, habari yako?
Nzuri, habari ya kwako?
Habari yangu mitamu na furaha sana, na moja kati ya vitu ambavyo mimi huwa navipenda sana ni ardhi. Yaani ardhi mimi ni ugonjwa wangu, na nimekuja hapa leo hii siondoki bila ya kununua kiwanja. Kwako kama mtendaji, unafahamu ukweli wa viwanja hivi?
Ndio, ninafahamu. Nafahamu kwamba DalaliMwanamke alikuja Kimbiji na sio mara ya kwanza, ni mara ya tatu nafikiri au ya nne sasa hivi. Alikuja akaonana na mwenye eneo hili, wakaenda wakauziana kwa mwanasheria, wakaja katika ofisi yetu ya mtaa wa Golani wakajitambulisha ya kwamba wameshakubaliana na wakatuonyesha mikataba. Kwa hiyo tukatoa baraka kama serikali waendelee na mradi wao.
Tukinunua viwanja eneo hili, ujua unaonekana kwenye video mtendaji, unaonekana kwenye video.
Ndio.
Tukinunua viwanja eneo hili la DalaliMwanamke, hakuna fojifoji na ngai?
Ndio. Hakuna. Katika miradi yake yote minne sijawahi kusikia aina ya utapeli wa DalaliMwanamke. Na of course sisi kama serikali tumejipanga, hatuhitaji watu wanaofanya vitu vya kitapeli tapeli katika mtaa wetu.
Nimekuuliza maswali mengi sana mtendaji wa mtaa mno. Nataka ili swali uliweke limenyoka. Mtendaji wa mtaa wa Golani, huku tusije tukadunduliza viela vyetu tukaja kununua kiwanja huku mkatua na pressure. Hakuna fojifoji na ngai.
Upande wa mtaa wetu wa Golani, ndio namuogopa Mungu, mimi ni Mkristo.
Muogope Mungu.
Upande wa mtaa wa Golani hakuna mambo hayo. Especially watu wote wanaofanya hii miradi wakahusisha ofisi yetu ya mtaa, sisi hatuna vitu kama hivyo, kwa sababu tunafahamu vina changamoto kubwa, especially kwangu mimi ambaye ni mtendaji wa mtaa. Mimi na cheki namba, nina familia, nawezaje kuingia kwenye vitu ambavyo ni vya kitapeli?
Na una mume.
Nina mume ndio,
Hili ndio la msingi. Ukamwacha mtu ukaenda jela, ukarudi ukakuta kiti chako kimekaliwa.
yeah. Na mtu mwingine haiwezekani kabisa.
Bwana, huyu ndio mtendaji, na nikuthibitishie tu, awali kabla sijaja huku nilinyata nikataka kujithibitishia ili nisiwe kama nimetengenezewa mtendaji wa bandia. Huyu ndio mtendaji wa Golani, mtaa wa Golani huyu. Na wewe kabla ya kununua kiwanja, kama una mashaka, njoo Kigamboni, ulizia Kimbiji, mtaa wa Golani, nyata ofisini kwako ujithibitishie. Angalia huko watu wakuone vizuri. Umeona kitu hiko? Mimi sitaki foji foji na ngai. Sijawahi kuivunja heshima yangu hata siku moja katika vitu vya ajabu ajabu. Mimi mtendaji ndio huyu, na huyu ndiye utafika ofisini kwake ujiridhishe, uje uonyeshe site ukalipie. Maisha ndio haya, maisha viwanja. DalaliMwanamke kaamua kufanya lile la kufanyika, mtoto mdogo tu kaamua kufanya lile la kufanyika, sisi tumepata ukombozi. Mimi niwapeni pongezi sana mtendaji, hongereni sana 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 kwa kusimamia viwanja, na ardhi imekuwa changamoto kubwa, na leo hii najiridhisha katika eneo lako unasimamia vilivyo kile kinachoitwa ardhi, kitu chenye thamani kuliko vyote duniani. Asanteni sana na hongereni sana mtendaji ujue.
Asante sana, asante sana.
Mimi naongea serikali ujue. Nimekuja kununua kiwanja yuko DalaliMwanamke. Sitaki nongwa foji foji na ngai, wala sitaki kuzomewa na wanangu wala kujambishwa. Hakuna vitu kama hivyo.